Piga kitabu. Kwanza ni washukuru sana na kuwapongeza organizers wa tukio hili, na niseme nawaonea wivu kwa sababu sisi kipindi tunaingia chuo hatukupata fursa kama hii ambayo wenyewe mmeipata. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho mnakipata kabla hamjaingia chuoni. Mimi naitwa Kelvin Mwita, ni mhadhiri, ni lecturer, nafundisha Chuo Kikuu Mzumbe, ni mwalimu wa Human Resource Management na Organizational Leadership. Wangapi wanaifahamu Mzumbe University? Wangapi wanatamani kuja Mzumbe? Basi karibuni sana. Mimi ninachotaka kuzungumza na nyinyi ni kitu kwa kifupi sana, ni kuhusu maisha ya chuo, kwa sababu ninaamini mnatoka kwenye maisha ambayo ni tofauti na mnaenda ku experience maisha ambayo ni tofauti ukilinganisha na kule ambako mnatoka. Na hii itawasaidia kufanya maamuzi ambayo mimi naamini yatakuwa sahihi zaidi pale ambapo mtakuwa mmeingia kwenye elimu ya juu. Nimemaliza sekondari 2007, 2009 kwa maana ya form 6. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho nyie mnakipitia, mimi nilikipitia mwaka 2009. Na baada ya kumaliza 2009 niliomba kurudi shule niliyokuwa nasoma, inaitwa Mvumi Secondary School, iko Dodoma. Niliomba kurudi kwa maana ya kwenda kuomba kufundisha, na nilienda kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza, napenda sana kufundisha, na tangu nikiwa mwanafunzi nilikuwa natamani nikimaliza nije kuwa mwalimu. Lakini sababu ya pili, nilikuwa sina pa kwenda. Wakati sisi tunamaliza sekondari au nyinyi mnamaliza sekondari, nadhani mnasikia mtu anasema naenda shule kusoma kompyuta, naenda kusoma driving, sio naenda kumsalimia mtu naenda wapi. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na story ambayo anakuwa nayo kwenye maisha, anashare na wewe ambao unatamani nao ungepitia kwenye maisha kama hayo. Kwa bahati mbaya sana sikuwa na option. Kwa hiyo nikatafuta kitu cha kufanya, nikasema nitarudi shule ambayo nimesoma sekondari niombe kufundisha, na bahati nzuri walinikubalia. Nilikuwa mwalimu wa civics. Civics kila mtu anafahamu jamani, na naamini kila mtu anaweza kufundisha civics, ndio? Civics is the study of human rights and responsibilities of, you see, kwa kila mtu anaweza kuwa mwalimu wa civics hapa, si ndio? Kwa mimi nilisema hichi kipindi ambacho tunasubiri, kwa sababu kwa ni muda mrefu sana, nitafute kitu cha kufanya. Kwa hiyo nikarudi sekondari kwenda kufundisha. Na hicho kikanisaidia zaidi kudevelop interest ya kuwa mwalimu. Kwa hiyo nilifundisha kama miezi 6, baadaye nikaenda Chuo Kikuu Mzumbe, na nilichagua kozi inaitwa Human Resource Management. Lakini hii haikuwa kozi yangu ya kwanza. Kozi yangu ya kwanza ilikuwa ni Bachelor of Laws. Nilikuwa natamani sana kuwa mwalimu, lakini natamani sana kujua sheria. Kwa hiyo nikawa nipo kwenye hiyo dilemma na sikupata watu wa kutushauri kama nyinyi ambavyo mmepata. Kwa nilipofika Chuo Kikuu Mzumbe nikaanza kuhangaika kubadili kozi. Niende nikafanye kitu gani ambacho kitanisababisha niwe mwalimu, lakini pia niwe na huo uwezo wa kuwa mwanasheria au kuifahamu sheria. Nilipoenda kuzungumza na wenzangu na kuwaomba wale walimu waliokuwepo pale wanishauri ni kozi gani niende, waliniuliza unataka kuwa nani baada ya kumaliza chuo. Na nadhani hilo ndo swali ambalo kila mtu anatakiwa ajiulize sasa hivi. Ukishamaliza chuo, kitu gani ambacho unataka kuachieve? Sasa niwarudishe nyuma, wakati nafundisha sekondari, kuna mwalimu mwenzetu alipata changamoto, alifiwa na mke wake, tukasafiri tukaenda Iringa. Tulivyoenda Iringa, akatupeleka kwa rafiki yake ambaye alikuwa anafundisha Tumaini University, sasa hivi inaitwa University of Iringa. Nilipofika nikapata muda wa kuzungumza naye, nikamuuliza wewe unafanya kitu gani? Akasema mimi ni mwalimu wa chuo. Nikamuuliza unafundisha hapa? Akasema anafundisha Tumaini University. Nikatamani kujua unafanyeje ili uweze kuwa mwalimu wa chuo kikuu. Hilo ndio swali ambalo nilikuwa natamani sana kujua. Na mara ya kwanza nilikuwa nahisi ukimaliza chuo inabidi uende chuo cha walimu wa kuwa walimu wa vyuo vikuu. Umeelewa? Yaani kuna chuo kinafundisha walimu wa vyuo vikuu. Hiyo ndio notion ambayo nilikuwa nayo kwa sababu sikuwa na taarifa. Akaniambia kitu ambacho unatakiwa kufanya ni ufanye vizuri sana darasani ukiwa unasoma, uwe mwanafunzi bora, utabakishwa kufundisha. Maana hiyo ndio ulikuwa utaratibu enzi hizo kwamba wale wanaokuwa best student ndio wanarudishwa kufundisha. Kwa hiyo nikasema ni hicho tu, akasema ndio. Kwa nilipoenda kuomba ushauri wa kubadili kozi, wakaniuliza unataka kuwa nani? Nikasema nataka kuwa mwalimu wa chuo kikuu. Akaniambia basi baki kwenye human resource. Kama unataka kufanya sheria utakuja kufanya sheria baadaye. Nikarudi kuambia rafiki zangu. Kama kawaida unaenda unawaambia rafiki, bwana mimi natamani sana kuja kuwa mwalimu wa chuo kikuu. Sasa wenzangu walikuwa na taarifa kwamba ili uwe mwalimu wa chuo kikuu inabidi uwe mwanafunzi mwenye performance kubwa kuliko wanafunzi wote kwenye program ambao unasoma. Kwa nilipoenda kumwambia rafiki yangu kwamba nataka kuja kuwa mwalimu wa chuo kikuu, swali hilo liniuliza kwa kichwa gani? Hilo ndio swali nililoulizwa. Na huyu ni rafiki ambaye alikuwa ananifahamu kwa sababu nimesoma naye sekondari, anafahamu uwezo wangu.
Na anajua ukienda chuo kikuu unakutana na watu kutoka Elbol, unakutana na watu kutoka Mzumbe, unakutana na watu kutoka Kibaha, sehemu nyingi sana ambazo ni hizo special school. Kwa hiyo nitawezaje kuwa mwalimu wa chuo kikuu kwenye hii competition ya watu kutoka sehemu nyingine? Kwa hiyo ikanivunja moyo sana. Niliporudi kumshirikisha rafiki yangu mwingine akaniambia, ukitaka kufanikiwa usiwasikilize watu wenye akili za kushindwa, tafuta watu ambao wana akili za kufanya nini? Za kushinda. Kwa hiyo nikaelekezwa kwa dada mmoja, yeye alikuwa ndo, mnajua matio eh? Yes, alikuwa TO, form 6 alikuwa ni mdada lakini aliburuza Tanzania nzima. Na yule alikuwa anasoma kipindi kile alikuwa ni mwaka wa pili. Na kwa story nilizopata alikuwa anaendelea kuongoza akiwa chuo. Kwa hiyo nikamfuata yule dada nikamwambia, samahani, mimi natamani sana kuja kuwa mwalimu wa chuo kikuu, lakini nimeambiwa unafanya vizuri sana hapa chuoni, lakini na rafiki zangu ambao wamenivunja moyo. Kitu alichonijibu aliniambia, ukiingia campus, ukifika getini pale, kila kitu ambacho umetoka nacho sekondari, uwezo uliokuwa nao sekondari, mbinu ulizokuwa nazo sekondari, kama kuna resources ulikuwa unatumia sekondari, unaachana nazo pale, unapata mbinu mpya, sawa eh? Unapata mfumo mpya, unapata walimu wapya, unapata wasaishaji wapya, na kila kitu kinakuwa kipya. Kwa hiyo unahitaji uwezo tofauti au unahitaji mbinu tofauti za kushinda. Kwa hiyo akaniambia nini nifanye ili niweze kufanikiwa. Kwa hiyo akanipa tricks za kuhakikisha kwamba nikiwa Mzumbe naweza nikafanya vizuri, nikawa mwanafunzi mzuri, mwanafunzi bora kwenye ile faculty au school ambayo nilikuwepo. Kwa hiyo nikapata moyo kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo nilikuwa napambana sana nipate kitu kinachoitwa academic excellence. That is not my presentation, kuna mtu atapresent kuhusu hicho kitu, lakini natamani sana niwashirikishe ni mambo gani ambayo mnaweza mkafanya mkiwa chuoni na maisha yenu yakawa rahisi niseme, au yakawa ya mafanikio. Tuko pamoja? Sasa hapa kila mtu ana kitu ambacho anataka kukifanya, au kila kuna kozi ambayo unataka kuifanya, na kuna namna ambavyo unataka uwe ukishamaliza kozi hiyo. Mimi nimeshasema kwamba nilikuwa nataka kuwa mwalimu, na hiyo ndio ndoto ambayo nilikuwa nakiipigania kila iitwapo leo. Lakini pamoja na hayo, tunapomaliza chuo, tunapoangalia mbele maisha ya chuo, kuna mambo makubwa mawili mara nyingi. Aidha nimalize chuo nikaajiriwe, au nikajiajiri, au vyote kwa pamoja. Kuna watu ambao wameajiriwa lakini pia wana vitu vingine ambavyo wanavifanya pembeni. Kwa wao wanakuwa wanamuajiri, lakini pia wao nao ni waajiri kwa sababu wanakuwa wameajiri watu wengine. Sasa kama tunataka kuajiriwa au kujiajiri, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifahamu ili viweze kutusaidia baadaye tunapomaliza chuo, tuwe tuna zile sifa ambazo waajiri ambazo wanazitaka. Kwa takwimu, kila mwaka zaidi ya wanafunzi 1,500,000 wanatoka vyuo vikuu wanaingia kwenye soko la ajira. Lakini mfumo ulio rasmi unaweza ku accommodate takriban watu 40,000 mpaka watu 50,000 kwa mwaka. Yaani ajira zinapatikana katika 1,500,000 ambao wanapata ajira rasmi ni kati ya 40,000 mpaka 50,000. Kwa unaweza ukaangalia tofauti iliyopo kati ya wanaotoka na wanaopokelewa na nini na soko la ajira kwenye kazi ambazo ziko rasmi. Kwa changamoto ni kubwa baada ya kumaliza chuo. Lakini ukweli ni kwamba kila iitwapo leo kuna mtu sehemu anapata kazi, si ndio? Pamoja na kwamba tunasema ukimaliza chuo changamoto ya ajira ni kubwa sana, ukienda upande wa pili waajiri wanasema wanaomaliza vyuo hawana uwezo ambao sisi tunautaka. Mnaelewa hapo eh? Kwa ili uweze kuwa mmoja wa watu ambao watafanya vizuri zaidi kwenye soko la ajira baada ya kumaliza chuo, kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili uweze kupata sifa ambazo waajiri wao wanazitaka kwenye nini? Kwenye soko la ajira. Tuko pamoja? Waajiri wanataka vitu vingi sana ambavyo pengine mfumo rasmi wa elimu wa vyuo vikuu hauwezi kukupatia. Naongea kama mwalimu wa chuo kikuu. Walimu wengi wa vyuo vikuu wakiingia wana kitu kinachoitwa course outline. Wana mtaala ambao wanatakiwa wafundishe. Atakuja atafundisha kama ana somo, atafundisha kile ambacho anaenda kukifundisha. Akimaliza atakupa mtihani, utapata zile marks. Utatakiwa kwenda field, kwenda kufanya practical zile, si ndio? Na katika vyuo vingi muda ule huwa ni mchache sana wa kwenda kufanya practice vyuoni, kwenye maeneo ya kazi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwamba watu wanakuwa wanajua vitu vya kufanya lakini hawajui namna ya kuvifanya. Tuko pamoja? Kwa hiyo inakutaka wewe kama mwanafunzi ukiwa chuo utafute mbinu mbadala za kuhakikisha kile kitu ambacho mwadhiri wako, mwalimu wako hawezi kukupa, unafanya nini? Unakipata kwa njia ambazo ni za tofauti. Ukienda kwenye soko la ajira, human resource officers wanachokitaka, wanataka mtu ambaye ana good communication skills. Mtu anaweza kaongea. Tuko pamoja? Anaweza kasimama akaongea with confidence. Lakini ukienda chuo Kuna somo linaloitwa communication skills. Communication skills inafundishwa semester moja. Na ukweli ni kwamba walimu wenzangu watanisaidia wako hapa, ni very theoretical. Hakuna, unaweza kuwa nini ndo darasa ambalo mimi nalifundisha communication skills. Ili uweze kumaster uwezo wa kuwasiliana, unahitaji one to one sessions na upate muda mrefu sana wa kupractice public speaking, uandishi wa email, uandishi wa barua na kufanya vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na kuongea, kusikiliza na kufanya mambo mengine. Kwa kile unachofundishwa darasani unahitaji kwenda kujiongeza wewe mwenyewe ili uweze kupata kitu cha ziada. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukisema nitategemea zaidi kile ambacho mwalimu anakifundisha, inawezekana ukashindwa kupata kile ambacho mwajiri anataka ukipate ili uende ukapambane kwenye soko la ajira na watu kutoka UDOM, kutoka Mzumbe, kutoka SUA, kutoka Mwalimu Nyerere, kutoka vyuo vingi sana vya Tanzania na wengine kutoka nje ya nchi. Kwa kuna skills kama communication, kuna skills kama leadership, uongozi, ambao hicho ni kitu ambacho pia waajiri wanataka. Unaweza ukajifunza leadership lakini huwezi kupractice leadership, lakini vyuo vina platforms za kusaidia wewe kudevelop leadership skills. Humu mna monitors na monitresses, si ndio? Nani ni monitor, nani ni monitress? Raise your hand please. Hawa walionyesha mikono wana sifa za uongozi zaidi kuliko wewe ambaye umeanza form 1 mpaka form 6 haujawahi kuwa hata mwenyekiti wa UKWATA. Si mnanielewa eh? Sasa tukifika vyuoni tutakutana na fursa nyingi sana za kuwa viongozi. Moja ni kuwa kama monitor na monitress, tunasema class representatives, au ni CRs, na kwenye serikali za wanafunzi hawa CRs wanakuwa ni wabunge kwenye hizi serikali zao. Lakini pia kuna clubs mtakutana nazo, kuna Youth of United Nations, kuna AIESEC, mtakutana na club nyingi sana ambazo zinatafuta namna ya kumsaidia mwanafunzi kupata skills ambazo hawezi kupata darasani, kwa sababu muda wa darasani mara nyingi unafundisha kufundisha skills zinazoitwa technical skills, lakini soko la ajira mara nyingi linatafuta na lina concentrate zaidi kwenye soft skills. Soft skills ndio hizi tunasema ujuzi laini, masuala ya kuwasiliana, kuwa na leadership skills, masuala ya kuwa na digital literacy, kutumia hata social media. Wakati mwingine ni skills ndogo ndogo ambazo tunaweza tukaziona hazina umuhimu, lakini mwajiri anazihitaji. Ukimuuliza mwajiri unataka mtu ambaye ana technical skills zaidi au soft skills zaidi, atakwambia anataka soft skills zaidi, kwa sababu mtu mwenye soft skills ni rahisi kumfundisha technical skills, lakini mtu ambaye ana technical skills zaidi ni ngumu kumfundisha soft skills, kwa sababu wanasema samaki mkunje angali. Kama ukusoma public speaking, ukujifunza jinsi ya kuongea mbele za watu, unaogopa kuongea mbele za watu, na chuoni ukutaka kufanya class presentations, itakuwa vigumu sana kwenda kujifunza hivyo vitu ukiwa kazini au ukiwa nje ya mfumo wa elimu. Kwa hiyo mimi ninachowashauri ni kwamba tuhakikishe kwamba fursa ambazo tunazipata kwenye vyuo vikuu tunavitumia, na tusiende pale kwa ajili ya tafuta A's peke yake, B's peke yake, C's peke yake, lakini maisha lazima yaendelee. Sasa nini tufanye tukiwa chuo ili iweze kutusaidia kuwa na vitu ambavyo vitatufanya sisi tuwe tunahitajika kwenye soko la ajira? Nimesema mwanzoni, ukienda kwenye soko la ajira, waliomaliza vyuo wanalalamika hakuna ajira, lakini wanaoajiri wanasema hakuna wa kuwaajiri, kwa sababu wao wanaolalamika hawana zile skills ambazo waajiri wanafanya nini? Wanazihitaji. Kwa kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kutafuta maarifa kwa nguvu zote. Kutafuta maarifa kwa nguvu zote. Kwa sababu unapoenda chuo, that is the main purpose of you moving from secondary school or high school to higher learning institutions. Ni kutafuta maarifa kwa nguvu. Ingia darasani, fanya presentations, kama kuna maswali mmepewa yafanye kwa uhakika zaidi. Yule dada ambaye nilikutana naye alinipa siri moja. Akaniambia huku tunatafuta marks. Kitu ambacho kinasababisha wale waliokuwa wanafanya vizuri katika high school na secondary schools washindwe kufanikiwa kufanya vizuri katika vyuo vikuu ni kwamba wanakuwa wanafikiria wao zaidi kwenye mitihani ambao wanafanya, halafu wanasahau kwamba wale watu ambao wana associate nao wanaweza wakaangusha. Ukienda chuoni kuna individual assignment ambao ni swali au maswali unaopewa wewe, lakini kuna group assignment. Changamoto ya wanafunzi wanakomana individual assignment, wanasahau group assignment. Kwa hiyo unapata 20 ya 25 kwenye individual assignment, unapata 2 ya 25 kwenye group assignment. Kwa walichoniambia, kila kazi unaopewa Ifanye kama individual assignment. Unanielewa? Mimi tulikuwa kipewa maswali yale ya magrupu yale, nasema mimi ndo nitakuwa mwenyekiti. Sawa eh? Kwa sababu kwanza wenye viti wanakuwa na privilege moja, walimu wanajua, kwa sababu wao ndo wanakuwa viongozi, si ndio? Kwa wanakuwa na muda mzuri sana wa kufanya presentation na kile ambacho wanafanya nini, wanakifanya. Namba 2, join clubs and associations. Nimeshazungumza kuhusu hicho kitu. Ukienda kwenye clubs itakusaidia kupata vitu ambavyo darasani huwezi kuvipata. Tumeshakubaliana, si ndio eh? Lakini pia itakusababisha wewe uongeze skills au uongeze vitu kwenye ule wasifu au CV yako ambao utakuwa nayo. Ukimaliza chuo watakuomba CV, si ndio? Wakishakuomba CV, utapeleka CV, utasema nilisoma primary school, nilisoma secondary school, nikasoma chuo kikuu. Pengine ulisoma, let's say, Bachelor of Accounting and Finance. Lakini Bachelor of Accounting and Finance inatolewa zaidi ya vyuo 10 Tanzania. Sasa Bachelor of Accounting and Finance yako ina tofauti gani na ile ya UDOM? Ina tofauti gani na ile ya Moshi Cooperative University? Ina tofauti gani na bachelor nyingine? Tuko pamoja? Kwa kwenye CV ukisema ulisema ulienda primary, kila mtu aliye apply hiyo kazi alienda primary school, si ndio? Ukisema ulienda sekondari, kila mtu alienda sekondari. Ukisema ulienda chuo, kila mtu aliye apply alienda nini? Chuo. Ni kitu gani ambacho utakiongeza kwenye CV yako? Ndio vitu kama hivyo, ingia kwenye clubs, ingia kwenye associations, shiriki kwenye competitions kama hizi debate competitions. Ukija kwenye seminars kama hizi, usiache kuja kwenye seminar. Ukihudhuria seminar, unaenda kwenye CV yako una update kwamba tarehe fulani nilienda Highlands, kwa kuna kongamano ambalo liliandaliwa na watu hawa hawa. Kwa CV yako inakuwa tofauti na wale wengine ambao waliingia chuo wakatoka chuo. Kitu kingine, engage in class presentations, yale zile presentations za madarasani wala msizichukulie poa, ndizo zinazotufanya hata sisi tunaweza tukasimama mbele hapa tukazungumza bila uoga, kwa sababu tulivyokuwa vyuoni tulitumia zile kama fursa za kujiongezea confidence. Lakini kitu kingine, shiriki kwenye mashindano. Kuna fursa ambazo utazipata ukiwa chuo kikuu ambazo hutaweza kuzipata ukitoka au ukiwa nje ya chuo kikuu. Kuna mashindano yanatokea, utakuta unaambiwa essay writing competition au debate competitions. Hayo ndo maeneo ya wewe kujipeleka na kujionyesha kwa watu ambao wana uwezo wa kukusaidia. Tuko pamoja? Kwa hiyo hakikisha unashiriki kwenye mashindano kama haya. Mwaka 2010 nilishiriki essay writing competition iliandaliwa na Benki ya Dunia. Nilivyoandika ile essay, baada ya miezi kadhaa walileta washindi, kwa sababu ilikuwa ni competition ilikuwa wazi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na vijana wote duniani. Majibu yalivyokuja, walileta majina ya watu 100 waliofanya vizuri zaidi kwenye essay writing competition, kwa jina la kwanza mpaka jina la 100 kutoka katika nchi tofauti tofauti. Nilianza kutafuta jina langu la kuanzia mtu wa kwanza mpaka nimefika jina la 100, sikuona jina langu. Mwaka uliofuata nikasema I need to do it again. Nikaenda kwenye essay writing essays ambazo ziliandikwa na watu wengine, niangalie wao waliandika nini. Nikaandika essay kwa kuzingatia wao walifanya nini. Kwa mwaka uliofuata walivyotangaza washindi 100, jina langu lilikuwa jina la tatu. Si mnanielewa? Kwenye CV yangu nikaenda kuandika nimekuwa mtu wa tatu kwenye essay writing competition iliyoandaliwa na World Bank iliyohusisha zaidi ya vijana 1500 kutoka sehemu zote duniani. Mnaelewa hicho kitu? Kwa kuna vitu you can take it for granted kwa sababu unahisi essay mimi kuandika essay ya nini? Tuko pamoja? Lakini inaweza ikakusaidia. The same year ikatoka competition nyingine ambayo ilikuwa inatafuta vijana wawili kwenda kwenye kitu kinachoitwa Global Next Leaders Forum Japan. Kwa nikasema I need to try this. Nikaandika andiko langu, nikaomba, tukaenda kwenye interview, nikawa mmoja wa vijana wawili waenda kuwakilisha nchi Japan. Tuko pamoja? Nikarudi kwenye CV tena nikaandika kwamba nilikuwa one of two representatives of Tanzania in the Global Next Leaders Forum iliyofanyika Tokyo University mwaka 2012. Mnanielewa? Nilipokuwa nikienda kwenye job interview za kuwa mhadhiri, walikuwa wananiuliza maswali. Nilikuwa ninasema one of the key characteristics or features or attributes that a lecturer should possess is having presentation skills. In 2012, I participated in the essay writing, 2011 I participated in essay writing competition, and then I contested in what was called Global Next Leader Forum, and I went there because I had what is called presentation skills. I presented in front of members of parliament, professors na watu wengine. Kwa sababu mimi nikienda kwenye interview siendi kinyonge. Tunaelewana eh? Kwa Kwa sababu kuna vitu nilivifanya nikiwa chuoni vikanisaidia kunifanya niwe mtu tofauti ukilinganisha na wale walioingia chuoni alafu wakatoka kama walivyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja jamani? Lakini kitu kingine, volunteer. Jitolee, sawa eh? Mimi kila likizo yangu, kila likizo nilikuwa natafuta kitu cha kufanya. Nilikuwa narudi sekondari niliyosoma kwenda kufundisha. Tuko pamoja eh? Kwa kwenye CV yangu sikuwa na gaps za kutoka semester kwenda semester. Kwa nilivyomaliza chuo nilikuwa ninawaambia kwamba na experience zaidi miaka 2 kufundisha. Wananiambia inawezekanaje umesoma miaka 3 unapataje experience ya miaka 2? Kwa mimi nilikuwa narudi kwamba nilivyomaliza form 6 nilifundisha miezi 6 naweka pale. Nikijumlisha, nikajumlisha, nikamwambia unaona miaka 2 inakopatikana. Kwa sababu sikutaka kwenda kubweteka. Wengine kwenye zile likizo wanataka kwenda Dar, si ndio eh? Si ndio eh? Na hapa mpo. Na kuna watu wanataka kwenda vyuo vya Dar kwa sababu wanataka kwenda Dar, sio kwa sababu wanataka kwenda chuoni. Mnanielewa? Kwa hiyo ukiwa mtu wa namna hiyo utajikuta hauna muda wa kujitengenezea uwezo binafsi. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya kuvolunteer na vitu kama hivyo. Dennis amezungumzia kitu cha create network. Sehemu yoyote ambayo unaenda usikae kinyonge. Ukiona mtu anaweza kukusaidia mahali popote, tengeneza mawasiliano yake. Chukua namba ya simu kama unaweza, atakusaidia sehemu moja, kwa sababu sisi huku duniani tunategemeana. Keep on learning. Jifunze darasani, soma vitabu, nenda kwenye YouTube channel za kuelimisha, soma, pata maarifa ili uwe mtu wa tofauti. Mimi nilikuwa ninasema na huwa nasema nimekuwa mwanafunzi wa maisha yangu yote. Yaani tangu nimeanza primary school sijawahi kuacha kusoma. Nimemaliza, nimeenda, nimemaliza, mimi nimemaliza chuo kikuu 2012, the same year nikaomba kwenda masters. Nilivyoenda kwenda masters, nimemaliza baada ya miaka 3 nikaomba kwenda kufanya PhD. Wakati nafanya PhD sasa hivi mwaka huu nimemaliza Bachelor of Laws. Niliwaambia lengo langu lilikuwa kuwa mwanasheria, si ndio eh? Kwa hiyo nilijienroll chuo kikuu huria. Wakati nafanya PhD na nilijisajili chuo kikuu huria, nikawa nafanya Bachelor of Laws. Kwa hiyo mwaka huu navaa joho ya degree ya kwanza ya sheria. Kwa hiyo ndoto yangu kuwa mwanasheria sikutaka kuiacha. Tuko pamoja jamani? Lakini kitu kingine, don't complain. Kuna watu jamani, kila kitu wao ni kucomplain. Chakula kibaya, chuo kibaya, hostels mbaya, walimu wabaya, hakuna AC, hakuna nini, vitu ambavyo hata nyumbani kwao huwa havipo. Lakini kuna watu ambao katika mazingira hayo hayo wana concentrate kwenye kufanya vitu vyao wao wenyewe na wanafanikiwa. Tuko pamoja? Mtu asikwambie kwamba hauwezi kufanya kitu chochote kiwa chuo. Ukitaka kuwa mwanafunzi bora unakuwa mwanafunzi bora. Sikuambia what happened. Nimemaliza 2012 nikawa mwanafunzi mwenye GPA kubwa kuliko wanafunzi wote kwenye skuli ambayo nilikuwa natoka. Pamoja na kuwepo wa watu ambao walikuwa wanasema wa Kibaha, wa Mzumbe na vyuo vikuu bora, naamini sekondari bora ambako wametoka. Kwa hiyo unapoingia chuo kikuu, mtu ametoka sijui Msalato Girls, sijui ametoka Kilakala, sijui ametoka wapi. Mkifika pale tunaanza upya. Unaweza ukaenda na division 1 na ukashindwa kumaliza chuo. Na kuna mtu anaweza kaenda na division 3 akafika pale akaondoka na first class, kwa sababu mfumo wa maisha wa vyuo vikuu uko tofauti sana ukilinganisha na mfumo wa sekondari. Tuko pamoja? Na wengine kama alivyosema Mheshimiwa DC, wakifika kule wanaanza yale maisha, kwa sababu kuna uhuru wanaanza kuhangaika na kutafanya vitu vingine ambavyo hata kwao mara nyingi hawakuweza kufanya nini? Hakuweza kuvifanya. Kwa tunapoingia vyuo tuamini kwamba sisi tunaenda kuwawakilisha wazazi, kuwakilisha vijiji, kuwakilisha kaya zetu. Kwa kumalizia, mimi nimetoka kwenye familia ya kawaida sana, sawa eh? Kwa maana ya kwamba sekondari yenyewe wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunilipia ada, nililipiwa na mtu ambaye alikuwa anatoa scholarship, sawa eh? Kwa nilivyokuwa shule nilikuwa naamini nina deni, sawa, kwamba maisha ambayo nyumbani wameishi, sitamani sana maisha yao mimi nije niishi au watoto wangu waje waishi hayo maisha. Tuko pamoja? Kwa nilivyokuwa naingia chuo, zile hasira za kusoma sana hazikuwa kwa sababu nataka tu kupata GPA, zilikuwa ni hasira kwa sababu nikiangalia maisha ya nyumbani naona kuna mambo mengi sana ya kubadilisha. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini nilivyokuwa form 5, ni kwanza nimelelewa na mama peke yake kwa sababu baba hakuwa pamoja na sisi. Nikiwa form 5 mamangu alifariki. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mdogo wangu ambaye ananifuata, naamini mimi ndo natakiwa nipambane nipate maisha ili niweze kumsaidia dogo. Si mnanielewa eh? Kwa hiyo nikawa napambana. Sasa wakati namaliza mwaka wa 3, nilikuwa natamani kufanya masters sababu niliamini niweze kufanya masters ili niweze kuwa mwalimu, nahitaji kuwa na vigezo vya juu zaidi. Nikaandika Barua kwanza nili apply masters kupitia unasema provisional results, haya matokeo ya semester 5, miula mitano. Nikaomba nikapata provisional admission ya kwenda masters pale pale Chuo Kikuu Mzumbe, nikiwa sina hata shilingi moja ya kulipia ada. Lakini kwenye hizi gaps za kutoka muhula mmoja kwenda muhula mwingine nilikuwa nafanya kujitolea maeneo, si ndio? Nikapata internship sehemu inaitwa The Foundation for Civil Society. Nikakutana na mama mmoja anaitwa Marilyn. Marilyn alikuwa ni mkurugenzi wa kitengo cha ufuatiliaji. Na nilipokuwa nafanya pale, yule mama nilikuwa ni kwangu mimi nilikuwa ni kiherehere sana kwake. Mnanielewa kiherehere? Unaomba kazi nikusaidie na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa ni zaidi ya boss kwangu, akawa mama kwangu. Si mnanielewa? Kwa hiyo nilivyokuwa nataka kwenda kufanya masters nikamwambia sasa bi mkubwa, mimi nahitaji kwenda kufanya masters Mzumbe, nataka kama milioni 10 hivi. Ninayo milioni 6 ambayo sikuwa nayo. Ninayo milioni 6 tayari. Yeye anahitaji milioni 4. Sikudanganya, kwa wale wa Kristo tunasema imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo na bayana mambo yasiyo. Exactly. Kwa mimi kwa milioni 6 ilikuwa kwenye account yangu lakini haionekani. Kwa hiyo nikampelekea yule mama akasema if you have those that 6 million, 4 million shilling haiwezi kuwa shida. Kwa I deposit it into your account. Kampa account number akaniwekea kwenye account milioni hizi 4. Tuko pamoja. Wakati ninasoma sekondari, nafundisha sekondari, nilikutana na wazungu fulani hivi kwenye kwa sababu sisi kwa na scholarship program. Walikuwa wanatoka Uingereza na Australia. Nikamwambia mzee, mimi nimepambana sana primary, nimepambana sana sekondari, na sasa hivi nataka kwenda kufanya masters, niwe mwalimu wa chuo kikuu. Kwenye akaunti yangu na milioni 4. Nahitaji milioni 6 ile ambayo sina. Mnanielewa eh? Nahitaji milioni 6 ifike milioni 10 nifanye masters. Nikachukua matokeo yangu ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na ile ilikuwa mwaka wa tatu semester moja, nikamtumia kumuonyesha kwamba ukiwekeza kwangu hatupotezi. Unaelewana eh? Akanitumia email akasema it will be a shameful act if you have 4 million and I fail to give you 6 million. Nikamtumia na ile bank statement kwamba mzigo uko tayari kwenye account. Nilipomtumia akanitumia milioni 6. Nikiwa mwaka wa tatu kwenye account yangu kuna shilingi milioni 10, nikafanya nini? Masters degree. Kwa mimi nimeunganisha, nimefika nimefanya masters. Wakati watu walikuwa wanalipa ada kwa installment, mtoto wa kapuku mimi nililipa ada ya miaka yote miwili kwa sababu sikuwa na mpango wa kuacha shule wala kudisco. Nilipa miaka miwili yote, nikafanya masters nikamaliza. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Hata kama nyumbani hawana uwezo kiasi gani, juhudi huwa zinalipa sana. Sio mnanielewa eh? Kwamba jamani, mimi sina uwezo wa kujilipia ada, lakini haya ni matokeo. Mnataka hichi kipaji kipotee. Tunaelewana? Lakini huwezi kwenda kumwomba mtu fedha ukiwa unasumbua wazazi, sawa eh? Matokeo mabaya na maisha ambayo unaishi pengine hayampendezi mtu yoyote hapo unapofanya hizo shughuli. Sio mnanielewa? Kwa kuna namna sisi kujiposition ili tuweze kuwa na network. Yaani wewe huna hela, lakini hata watu wenye hela pia huwajui. Sio hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa tukiwa kwenye tunajitafuta namna ya kujitolea, tunafanya shughuli itatusaidia sana kuweza ku network na kupata watu au kukutana na watu sahihi ambao wanaweza kutusaidia. Kwa sasa hivi ni mwalimu wa chuo kikuu, ndoto yangu ya kuwa mwalimu wa chuo kikuu imetimia, lakini pia ndoto yangu ya kuwa mwanasheria inatimia mwaka huu, nimemaliza Bachelor of Laws na maisha yanaendelea. Yale maisha ambayo wazazi wangu waliishi nyumbani tulikuwa nayo, naamini sasa hivi mimi siwezi. Nilikuwa natamani kwenda English medium school. Hata nyinyi mlikuwa mnatamani eh? Lakini sikuweza. Lakini watoto wangu wanaenda, si mnanielewa eh? Kwa sababu nimejaribu kutengeneza mazingira na kubadilisha ile hali ambayo mimi sikuipenda ili mambo yaende sawa. Tuko pamoja jamani? Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kunisikiliza na wakaribisha sana Chuo Kikuu Mzumbe. Naitwa Kelvin Mwita.